Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Fahyvanny pamoja na Rayvanny. Sasa kuna mambo mengi mazito ambayo yameweza kutoka hadharani ambayo yanamhusu Fahyvanny pamoja na Rayvanny, na kila mmoja kabaki anajiuliza, mbona haya ni mazito kiasi hichi? Huyu Fahyvanny kwa nini ameamua kufanya jambo kama hili? Na huyu Rayvanny kama mambo yamemshinda, si aombe tu kutoka usafini? Kwani kuna ulazima gani wa kuendelea kuishi usafini hali ya kuwa hali tete? Unakuwepo sehemu tu kwa jina, lakini hali yako inakuwa si shwari. Sasa mambo ni makubwa kiukweli. Kuna story ambayo kuna mtu mmoja alikuja kutuelezea, anaitwa Mega the Original East. Alijaribu namna gani ya kuweza kutuelezea story kuhusiana na Fahyvanny na Rayvanny ambayo ipo nyuma ya pazia na watu wengi wamekuwa hawafahamu, na mimi nikasema si mbaya ukiwa kama shabiki ni kusanue uweze kujua kinachoendelea. Juzi kwenye Instagram page ya Fahyvanny aliposti video ambayo inamuonyesha akiwa ni mjamzito. Kwa hiyo Fahyvanny ni mjamzito kama ambavyo unafahamu, ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Jaden ambaye amezaa na Rayvanny, lakini kwa sasa Rayvanny anatarajia kupata mtoto mwingine na Fahyvanny kwa sababu Fahyvanny ameshare hiyo video kama ambavyo unaiona akiwa mjamzito. Baada ya Fahyvanny kushare video hiyo, watu wakawa wanajiuliza ni kwamba ana act kama ana ujauzito au ni kweli ana ujauzito. Kwa hiyo sasa tumekuja kufahamishwa kumbe ni kweli ana ujauzito, lakini ujauzito huu kuna vijimambo katikati hapo, na mimi nikasema siwezi kufurahi nivipate peke yangu, acha niende nikawajuze ndugu zangu kule YouTube. Sasa aliyetuletea story alikuwa anatuambia, akaanza kuelezea, jamani, kuna mdada sio msanii wala mwanamuziki, but mwanaume ambaye amezaa naye ni mwanamuziki, lakini huyo mdada yuko na best yake ambaye ni mdangaji international hapa mjini, kila mtu anamjua, ni mdangaji mzuri tu, akimaanisha kwamba Fahyvanny sio msanii, lakini aliyezaa naye Rayvanny ni msanii. Ana rafiki yake ambaye ni Officialin, ambaye Officialin ni msanii lakini ni mdangaji international. Hakuna ambaye ajui kama Officialin, watu wanasema kwamba anadanga, anahongwa magari, vitu kama hivyo, anahongwa, anapangishiwa nyumba, anakuwa anaishi kwenye majumba yenye thamani kubwa, kama ambavyo umeona hata ile nyumba yake alivyofukuzwa akahamia kwenye nyumba kubwa zaidi. Kwa akaendelea kuandika kwamba sasa huyu bidada aliondoka kwa bwana wake, yeye pamoja na mtoto, sababu bwana wake hakuwa na pesa ya kumfungulia business. Bestie akamuunganisha na danga la Arusha ili afunguliwe business. Bidada akapangiwa nyumba na danga. Kumbe huku nyuma baby daddy kawa arosto, yani hana kitu, mpaka akafukuzwa kwenye nyumba aliyokuwa anaishi kisa kodi. Basi bidada si akawa na furaha ya ajabu baada ya kuona amemwacha mwanaume, alafu mwanaume ndo anazidi kufulia mpaka amefukuzwa kwenye mjengo, hali ya kuwa yeye yule bwana wa Arusha amempangia nyumba hapa mjini. Bwana we, kumbe shosti hajui sheria ya kudangia wanaume wa Arusha ni usibebe mimba, ndio sheria za wanaume wa Arusha. Kashtuka yuko na ujauzito wa miezi 3. Danga likaikataa mimba, likamwambia sio yangu, rudi kwa bwana wako, utakuwa ulitoka kwa bwana wako na ujauzito. Na mizigo akatupiwa nje. Basi akaenda kwa ndugu wa baby daddy, akimaanisha ndugu wa mwanaume ambaye ni ndugu wa Rayvanny, na kuambia kwamba mtoto wenu aliniacha na mtoto pamoja na ujauzito. Kusikia hivyo familia ikamchukua. Wamekaa naye hadi pale bosi wa mwanaume wake alipowakopesha pesa ya kodi na kuamua kurudiana kuishi pamoja. Nao bidada akarudi kwa baby daddy, lakini mambo ya baby daddy sio mazuri. Kuhusu hilo tumbo hajui kama ni la baby daddy au ni la danga la Arusha. Baby daddy naye hana cha kufanya kwa sababu amefulia, anataka kukimbia kampuni ila hana milioni 300. So kabaki kupauka tu kama slave, akimaanisha baki kupauka tu kama mtumwa. Inabidi asindikize gurudumu tu, na yeye kama hajui mtoto ni wake au ni wa nani, amebaki njia panda. Sasa stories zinakuja, wacha nikuelezee kile ambacho kwa kinafafanuliwa, akimaanisha kwamba Fahyma si msanii wa muziki kama ambavyo ameanza kwamba huyu bidada sio msanii wa muziki, lakini mwanaume aliyezaa naye ni msanii wa muziki ambaye nani ni Rayvanny. Kwa taarifa inasema kwamba Fahyma alimkimbia Rayvanny kama unakumbuka kipindi kile, kwa sababu Rayvanny alikuwa hana kitu. Na hata kwa mujibu wa Rayvanny, kile ambacho alikielezea baada ya Fahyma zile figisu figisu kuanza kuondoka, aliandika kupitia Instagram page yake kwamba mwanamke amekuwa akimlazimisha kufanya vitu ambavyo haviko ndani ya uwezo wake. Let's say kama ambavyo unakumbuka Fahyma amekuwa akisema anataka kufanya photoshoot milioni 2, anataka kujitolea kwa watoto yatima, yani ionekane Rayvanny amempa mapesa, ametembea, ameenda kufanya vitu kama hivyo, anataka sijui kutoka, anataka yani akitoka anatoka na squad, yani na watu nyuma, dada anaenda kuwanunulia mavitu, akienda akanunue manguo manini. Yani kila wiki Fahyma alikuwa anafanya photoshoot. Sema ni vile ambavyo alipunguza picha katika Instagram page yake, lakini kama ungekuwa bado Fahyma ameacha zile picha ningekuonyesha. Alikuwa yani wiki hii anafanya photoshoot picha labda kama 10, anakuwa anaziposti, amevaa nguo, amevaa nguo. Kwa hiyo alikuwa ndo maisha yake, mpaka watu wakawa wanajiuliza huyu Fahyma anatoa wapi hela ya kuwa anafanya maphotoshoot kiasi hichi, kwa sababu zile picha zina gharama, kufanyiwa makeup, kupodolewa hivyo, kununua nguo mpya, ni si pesa.
Ndogo kiukweli. Kuna interview moja alifanya na Lil Ommy, that time Lil Ommy yuko Times FM, akaulizwa unafanya photoshoot kwa shilingi ngapi? Akasema kama milioni 2 hivi, fanya tu zile photoshoot. Kwa hiyo Rayvanny akasema kwamba hapana, mimi mwanamke nampenda, lakini ameamua kuondoka na mtoto nyumbani kwa sababu mimi ananilazimisha kufanya vitu ambavyo haviko ndani ya uwezo wangu, na inavyosemekana kwamba Rayvanny kwa sasa haingizi pesa pale Wasafi, kwa hiyo hakuna ambacho anakipata na anatamani kuondoka, lakini hana milioni 300 ya kuweza kuvunja mkataba kama ambavyo Harmonize alifanya. Tena hadi kuna mtu mmoja akamwambia Rayvanny, shukuru Mungu unatakiwa kulipa milioni 300. Mwenzako amelipa milioni 600 huko, wewe unakuja kuongea habari za milioni 300. Harmonize amelipa, na Harmonize watu wanasema mshukuru Sara kwa sababu Sara ndo amelipa zile pesa, umeona? Sasa akaendelea kuandika kwamba baada ya kipindi kile Fahyvanny kutoka, Rayvanny aliishiwa kodi, akawa amefukuzwa katika nyumba. Tunakumbuka liko wazi, ni story ambayo tulikuletea. Rayvanny alifukuzwa katika ile nyumba aliyokuwa anaishi na yule dalali ambaye alimpangisha, akaanza kuinadi ile nyumba, stories zikawa nyingi. Mwisho siku Fahyma akawa ametafutiwa danga, na tunaambiwa na official eti alivyotafuta danga huko likawa limeenda naye Arusha, wakakaa huko, mwisho wa siku akarudi Dar akawa amepangishiwa nyumba. Lakini kumbe Fahyma alikuwa na ujauzito. Sasa hapa kimbembe kwamba alitoka kwa Rayvanny na ujauzito au ujauzito aliupata wa danga, ndio swali ambalo limebaki kujiuliza. Alivyoona vile danga likamfukuza likamtupia na vitu nje, Fahyma akasema sasa hapa nafanyaje? Akaamua kurudi kwa ndugu wa Rayvanny kule Mbeya. Akaenda akawaambia, mtoto wenu tulivyoachana niliondoka na mtoto, lakini kumbe bado nina ujauzito mwingine. Familia ikasema he, tupoteze damu yetu, ikabidi wamchukue Fahyma. Wakakaa naye, mwisho siku wakaongea na kijana wao, hatimaye wakapatana Fahyma na Rayvanny. Sasa Rayvanny anaenda kuishi wapi? Hana pesa. Ikabidi boss kubwa Diamond Platnumz amkopeshe pesa. Alipomkopesha pesa Rayvanny akafanyaje? Anapata pesa ya kupanga nyumba. Kwa kama amepanga nyumba. Alipopanga nyumba ikabidi amchukue Fahyma na mtoto arudi kuishi naye pamoja. Ndio akawa wanakaa pamoja. Lakini mwisho siku tunaambiwa Fahyma ni mjamzito, na yeye kama Fahyma hajui ujauzito ni wa Rayvanny au ni wa danga la Arusha, yuko dilema. Kwa hapa anasubiriwa mtoto azaliwe, je, atafanana na Rayvanny au atafanana na nani? Hilo ndio swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza. Lakini kwa upande mwingine, kilichofanya Fahyma akaondoka, alikuwa anataka Rayvanny amfungulie biashara, lakini Rayvanny hakawa hana hiyo pesa. Na Fahyma sasa hivi anafanya online shop, anakuwa anauza vitu. Ukitaka viatu anakuletea, ukitaka nini, ukitaka sijui nguo za watoto, ndio vitu ambavyo tumekuwa tukiona anafanya. Amepost hadi page yake ya biashara, kama umeiona ukienda pale katika page yake utaiona. Kwa mwisho siku danga likamfungulia na biashara. Amerudi na biashara yake, kijana hawezi kumkimbia, tayari ana mtoto na tayari anamwambia na ujauzito. Na huku kijana hawezi kuondoka Usafini kwa sababu hana milioni 300 za kuvunja mkataba. Kwa hiyo hapa tumepata na lile jibu la kwamba kwa nini Rayvanny amefuta posti zote za pale kwenye peji yake na ameshindwa tu kufuta ile sign under WCB kwa sababu bado hajapata pesa ya kulipa, na ikitokea akapata pesa ya kulipa ataondoka. Lakini kwa upande mwingine Rayvanny amesema yeye hawezi kuondoka Wasafi, ila story ndo zinazungumza hivyo, lakini kwa mujibu wake anakanusha, anasema no, mimi siwezi kuondoka Wasafi kwa sababu Wasafi imenisaidia sana, sijui nini na nini. Watu wakasema haya, hata Harmonize alikuwa anasema hivyo, lakini mwisho wa siku aliondoka. Kwa hiyo acha tuone itakuwaje, lakini faili la Fahyma ndo likawa limefunguliwa hivyo. Na source ya story yetu ni Mega the Original East ndo ameweza kutupatia story hiyo. Kwa hiyo Fatma, umetoa wapi story? Nimetoa kwa Mega the Original East. Ukienda kule Instagram unatumia @mega_original_east. Kwa hiyo ukienda pale utaona story mwenzangu ametuandikia mambo marefu hapo, anakwambia bidada yamemshuka kwa sababu aliondoka kwa mbwembwe. Sasa mambo yamekuwa mazito, anatamani kujua mtoto ni wa nani, lakini mpaka atakapozaliwa ndio atajua. Lakini kwa mujibu wa Rayvanny, kama unakumbuka kipindi kile Fahyma alivyoondoka, Rayvanny alisema kwamba ameondoka kwa sababu analazimisha yeye afanye vitu ambavyo havipo ndani ya uwezo wake. Anatamani labda agharamiwe, ahudumiwe mavitu ya thamani, hizo photoshoot, lakini hana pesa. Ila kiukweli kwa upande wa mastaa kuna kitu anafeli. Unakuta star anataka kufanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake, na mwisho wa siku ndo unakuta wanakuwa wanadanga pasi na kuwa na maana. Let's say msanii unataka kila wiki ufanye photoshoot, unataka ujitolee vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, unataka uposti mapicha, unataka uonekane una gari kali kuzidi wenzio, alafu huna biashara. Na hili ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza. Kuna watu wengine ambao unakuta wanajishughulisha. Mtu kama Aunty Ezekiel ana pabu yake, mtu kama Wema Sepetu sasa hivi ana app yake inamuingizia pesa, mtu kama Shilole ni mfanyabiashara, ni mama ntilie anapika chakula, Esha Buheti ni mama ntilie anapika chakula, kina Faiza Ali au ukiwaangalia ni wajasiriamali wanaenda Machina wanaleta mizigo, lakini kuna maslahi kweni tu, haijulikani anafanya kitu gani. Ana ndinga kali, ana jumba la thamani, kila wiki anafanya photoshoot. Sasa ukijiuliza anafanyiwa na nani? Ndio hivyo, kumbe wenzetu wanadanga international. Sasa ndio mwisho wa siku mambo yakiwachwea wanabaki wanaanza kuhaha. Lakini watu wengi wamekuwa wakiwashauri. Mimi naonaga mtu kama kina Shamsa Ford wao wanajishughulisha na kuuza madera, watu wanawachukulia poa kwamba wanauza madera. Tena Shemsa anakuambia hapa kuna kipindi alifikia anatembeza, lakini anapata chake cha halali, anajipigania yeye, hata kama ana sponsor anamsponsor, lakini yule sponsor amempa akili, ameanzisha biashara. Kwa nini na usianzishe biashara? Wewe mwisho wa siku unakuwa kudanga kudanga, haya mwisho wa siku unadanga mpaka unadangia samaki. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini kama ambavyo unajua mjini mambo ni mengi, muda hautoshi. Watu wanamhurumia Rayvanny na kusema kwamba Kwamba Rayvanny kama unataka kuondoka Wasafi, muombe Diamond mvunje mkataba, lakini hawezi kumuomba Diamond, mkataba ndo unasema. Hata kama Diamond amekuwa rafiki yake kiasi gani, lakini mkataba ndo unasema. Inasemekana kwamba sasa hivi wanamchukulia poa, hakuna anachoingiza na mwisho wa siku anatamani kuondoka. Ingawa ni story ambazo kwa upande wa Wasafi hawajaweza kuzitolea ufafanuzi, ni story ambazo zinaendelea tu kuvuma katika mitandao, lakini ikitokea Wasafi wakaja kuzungumza kwa namna yote ile, hatutosita kukujuza kwamba hichi kinaendelea na hichi kinaendelea. Tunaambiwa ni milioni 300. Harmonize alitozwa milioni 600, Rayvanny milioni 300. Ni kwamba Rayvanny hajafikia uwezo wa Harmonize au gharama ambazo zimetumika kwa Rayvanny bado hajafikia ambazo zilitumika kwa Harmonize. Mimi na yeye tufahamu. Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Asante.